Bwana, yaani mimi ile nimetoka siku ile pale kwa Mama Jaki. Bwana, nimekutana na Elisha amelewa vibaya mno. Alafu kibaya zaidi Elisha alichonishangaza ni kwamba amelewa amejikojolea, na kibaya zaidi amejikojolea, yani hana nguo. Na kibaya zaidi alichoharibu Elisha amejikojolea afu yuko uchi.
Kumbe yule
Habari ya leo.
jamaa ameanza kutumia pombe saizi.
Pombe anaizingatia. Na halafu kitu kibaya zaidi ambacho mimi nilishangaa kwa bwana Elisha, amekunywa pombe na maji.
Eh. Na maji
Ndo alichoharibu zaidi.
hapo hajakosea.
Amekunywa pombe na maji ni tatizo kubwa sana.
Hamna, ngoja nikueleze. Yaani pombe na maji ndio vizuri.
Pombe na maji tena ndo vizuri.
Ukishakunywa pombe, ukinywa na maji hulewi sana, tofauti ukinywa kavu.
Hiyo ndo sikuijua. Hicho ndo sikujua.
Ni sawa. Subiri kwanza, msinikimbie. Kwa sababu hamjui kwamba ungeuliza kwamba nimetoka wapi ndio mngeelewa kwamba mnaanza kukimbia kimbia, mnakimbia kimbia vipi? Mimi na shida, naomba mnisaidie, mimi na shida, nina njaa hapa. Nimetoka kwenye vita ya Ukraine huko na nani na Urusi wanakopambana. 500 moja hamna? 200?
Hamna.
100? Hata 50?
Hamna.
Sasa mnafanya nini? Si bora mngenifuata tu.
Kila kitu kitapanda bei.
Kuwa wa kwanza kupata video zetu, ishi kwa kubonyeza subscribe, like and comment Lujamwa TV in YouTube.